Namba 2, kipimo cha utakatifu sio miujiza. Miujiza kamwe haiwezi kawa kipimo cha utakatifu. Wengi watamwambia Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya miujiza mingi Bwana, tukilitaja jina lako. Anasema sawa, lakini ondokeni kwangu ninyi mlio wafanyaji wa uovu. Mulikuwa waovu, mulitenda dhambi. Maanake mulisema Bwana Bwana, na huku dhambi munatenda, hamkuacha dhambi. Ndio ile sasa niliyosema, watu wanaabudu, wanajua tunamwabudu Mungu wa kweli na tunaenda kwake, lakini kama hawajapata ushindi wa dhambi, kamwe hawatamuona huyo Mungu wanayemtaja, hawatamuona. Na kama watamuona ni kwa kilio, ni kwa huzuni yao wenyewe, maanake watamuona katika hukumu na kutupwa kwenye kulia na kusaga meno. Maana hawakujali maisha yao, hawakujali kile kilichoagizwa, ila waliabudu kama kufurahishana tu. Waliingia kwenye nyumba za ibada ili mradi wakubalike miongoni mwa jamii kwamba wana dini, kwamba nao wanamcha Mungu, lakini hawakujali kutembea katika utakatifu. Ndio maana Bwana anasema sio kila anayesema Bwana Bwana atakayeingia. Kuna ambao watasema Bwana Bwana, tulitaja jina lako. Sikiliza, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu ni zaidi ya tufani, ni zaidi ya kisulisuli, ni zaidi ya nguvu yoyote unayoijua wewe. Na ndio maana tunakataa. Ndio maana sisi hapa kanisa la EAGT Mazanga hapa sisi hatutumii mafuta wala hatutumii maji wala hatutumii kitambaa wala chochote kusaidiana na jina la Yesu. Jina la Yesu halihitaji visaidizi vingine ili liwe kamili kufanya kazi. Halihitaji.
Amen.
Jina la Yesu halihitaji msaada wa kitu kingine kulikamilisha. Jina la Yesu lenyewe likitajwa la tosha kabisa kufanya maajabu. Jina la Yesu lenyewe ni limited. Halihitaji msaada wa chochote. Mpaka sasa tuseme, unajua Bwana, ndugu yangu wewe umeongea vizuri sana. Asubuhi nimekupenda. Kuna kapointi fulani umeongea kakanifurahisha sana. Kwamba watu wengine ili imani ikamilike mpaka awe na kitu kinachoonekana. Na ule ndio ukweli ulioko duniani. Kwamba ukimwambia mtu imani ni kuamini kisichoonekana. Jamani, sisi tunasoma kitabu cha Waebrania 11. Anasema imani ni kuwa na uhakika wa kitu kisichoonekana. Ni kuwa na uhakika. Hakionekani lakini una uhakika. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni uhakika wa mambo unayoyatarajia. Hiyo ndio imani. Imani ni kuwa na uhakika wa kila ambacho bado hakijatokea, niwe na uhakika kipo na kitatokea. Alafu ni kuwa nacho kisichoonekana.
Amen.
Bado sijashika lakini ninacho kwa imani. Sasa watu hawataki hiyo. Wanataka wasimamishe kitu. Na shetani ni mwerevu sana. Akaona okay, mnataka vitu vya kushikika kwa mikono, nitawapa. Sasa vimekuja vingi na miujiza inapitia pale. Maana ibilisi ana miujiza. Sikilizeni wana wa Mungu. Shetani ana miujiza tena mikubwa. Na hajaanza leo, alianza kushindana na Musa. Musa ametumwa na Mungu kwenda kulitoa taifa lake katika utumwa kule Misri. Bwana akampa ishara na miujiza kupitia fimbo yake. Musa anaenda mbele ya Farao, anatupa fimbo yake chini, inageuka kuwa nyoka. Farao akamwambia, usinitishe wewe, ninao wachawi. Wewe, yani wewe unakuja kunitisha na fimbo kugeuka nyoka. Mbona hayo mambo madogo sana kwetu? Akaita wachawi wake, njooni. Kuna jamaa anakuja kunitisha na kamiujiza hapa. Wachawi wakaja, wakachukua fimbo zao wakatupa chini, zikageuka nyoka. Vijana wanasema ngoma draw.
Lakini kwa kuwa Yehova ni Mungu, kwa kuwa Yehova hashindwi, nyoka wa Musa akawafanya chakula nyoka wa wachawi. Yaani vile vijoka vya kichawi, nyoka wa Musa akameza vyote, akavifanya chakula. Yaani kumaanisha kwamba miujiza ya Mungu lazima imeze miujiza ya kishetani. Na hiyo miujiza ya kimungu haihitaji booster, haihitaji kusaidiwa na handkerchief, haihitaji kusaidiwa na maji, haihitaji kusaidiwa na mafuta ya mizeituni. Mafuta ya mizeituni tupikie chakula tule, afya ikae vizuri na sauti yangu itoke vizuri, sio kuyakanyaga huko chini. Huko ni kufilisika akili. Na jina la Yesu linapotajwa Bwana na mtu, ngoja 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 kwanza nikwambie vizuri. Unajua nini kinatesa watu duniani leo? Hawajui nini kifanyike ili wawe connected na mbingu, kwa sababu jina la Yesu limetajwa mara nyingi, hakuna matokeo. Kwa nini? Kwa sababu linatajwa na watu wenye sifa kama watoto wa Skewa. Watoto wa Skewa walikuwa wapunga pepo, baba yao ni mganga, ni mpiga ramli, anapunga pepo. Watoto wake wakasikia, alikuwa na vijana 7, wakasikia Petro, Yohana, Paulo anakemea pepo kirahisi tu, anasema kwa jina la Yesu toka. Jamaa anaanguka, pepo anaenda. Wakasema hii ni nzuri zaidi, maana sisi mpaka tupige manyanga, tutafute na hirizi, tupange na vibuyu, tumwage na unga na mchele na takataka gani, ndipo pepo aongee. Hawa wanasema tu kwa jina la Yesu. Akili zao zikawatuma hivi, tukichukua hii nayo tukaongezea na uganga wa baba, sasa na sisi tutakuwa tuko vizuri. Kwa hiyo wakaona waague pia kupitia jina la Yesu, ili waingize huku na huku. Kupitia uganga wa baba waingize hela, kupitia jina la Yesu waingize hela. Jina la Yesu sio la kuchezea bwana. Wakampata kichaa mmoja, wakamchukua wakajifungia naye ndani, kwa sababu wameona hili jina ukitaja tu tayari. Kumbe wao sio connected na mbingu, wao ni connected na kuzimu wanakotoka pepo wenyewe. Wakasema kwa jina la Yesu, maana wao uokovu wa Yesu hawana, maisha matakatifu hawana, wana maisha ya ujanja ujanja. Wamemkataa Yesu, wamekataa imani hii safi, wamekataa maisha ya utakatifu, wanaishi maisha ya dhambi, alafu wanataka watoe pepo kupitia. Wakasema kwa jina la Yesu Kristo anayehubiriwa na Mtume Paulo, toka. Yule jini akawauliza swali zuri sana, akawaambia, Yesu ninamfahamu na Mtume Paulo ninamfahamu, maana majini yanawafahamu watu wote. Sikiliza, kama wewe ni rafiki wa Yesu, pepo wanakufahamu vizuri sana. Kama umejaa nguvu za Mungu, majini yanajua. Maana ukiliamsha mroso wanajua kabisa, wanajua kabisa huyu ni nani, huyu ni nani. Tumewahi kuombea watu mara nyingi. Unaombea mtu anazinduka, anaeleza kilichotokea, hata wewe mwenyewe unashangaa alikokuwa na jinsi alivyoletwa kupitia hilo jina la Yesu. Wakasema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo toka. Pepo akawaambia, Yesu ninamfahamu, Paulo ninamfahamu, ninyi ni kina nani? Wakashindwa kujieleza kwamba sisi ni watoto wa Skewa. Vijana wanasema hapo kimeumana, maana walijua wakisema ni watoto wa Skewa wamejishtaki, wao sio wanafunzi wa Yesu. Lakini Paulo ni mwanafunzi wa Yesu. Wao wanataka watoe kupitia. Pepo akawaambia nini kina nani? Wakadua, akawavaa vu. Biblia inasema yule jamaa akawapiga, akawagonga vizuri, akawakunja vizuri hapo ndani. Na bahati mbaya walikuwa wamefunga mlango kwa kujiamini. Wakisema wafungue mlango anawashambulia, wanapigwa ni kama ninja pale ndani. Sasa wakabahatika wale watano, wakabahatisha mlango wakatoka mbio, wakawaachia wawili kisago. Yule jamaa akawamudu, akawapiga, akawararua. Walipokuja kutoka, neno la Mungu linasema walitoka nje hadi wamejeruhiwa vibaya, Na nguo zao kuchanika. Maanake majamaa yalisherehekea na damu kidogo hapo, wakachanwa chanwa na yule jamaa, pepo wakafaidi damu, alafu baadaye wakawaachia. Sikiliza, jina la Yesu watu wanapata shida. Unapoona mtu amelitaja mara nyingi hakuna kinachotokea, anatafuta uganga mwingine, anatafuta kitambaa kama hiki, angalau eti kupitia hiki kitambaa sasa ndio hilo jina likamilike. Anawekea mgonjwa kitambaa, alafu ndio anamwambia eti pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Sasa kama bila hiki kitambaa hakuna kilichofanyika, kwani kwenye kitambaa kuna nini? Wewe kama umelitaja kwa jina la Yesu pona, hajapona, unaweka kitambaa juu. Kwa hiyo kitambaa kina nguvu kuliko Yesu mwenyewe. Kuna nini huku? Tatizo ni kwamba maisha ya huyu mtu anayeomba kwa jina la Yesu hayako connected na mbingu. Huyu mtu ana maisha mabovu, ana maisha ambayo hana haki ya kulitumia jina la Yesu, kwa sababu maisha yake hayaruhusu kutumia jina la Yesu. Hata aite mpaka kesho. Ni sawa na wana wa Israeli kipindi walichoabudu Baali. Wanaomba Mungu Baali ashushe moto kipindi cha nabii Eliya, hakushusha mpaka jioni, maanake mbingu zimekataa. Bwana alisema hivi, akasema lolote ninyi wanangu sasa ambao mumenikubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu na kutembea katika mapenzi yangu, anasema lolote mtakaloomba duniani na mbinguni litafanyika. Manake inakuwa connected na mbingu, kwamba tukisema Baba tunaomba utufanyie haya na haya, mbingu zinasema naam, pokea. Tukisema Baba, mtu huyu ana tatizo hili, tunaomba sasa achilie uzima kwake, mbingu zinasema naam. Kwa nini? Wanaoomba wako connected na mbingu. Lakini kama maisha ni mabovu, maisha ni machafu, alafu tunataka tupunge pepo, tutakuwa kama watoto wa Skewa, hakuna kitakachotokea. Sasa ikisha kuwa hivyo, mara nyingi ndio mtu anasema labda nitumie mbinu nyingine, na adui anajibu haraka sana. Sio nataka kitu kingine, sio kama unataka kisaidizi kwamba jina la Yesu limeshindikana, utapewa. Ndio sasa tuanze kutembea na vichupa mfukoni. Sasa mimi nashindwa kujua, wala ugoro watembee na vichupa vya ugoro, na sisi watoto wa Mungu tena tutembee na vichupa. Tofauti ni nini? Hata unaenda safarini umesahau. Mimi nikisahau simu narudia, maana sasa hii simu inanisaidia kwenye mawasiliano na mambo mengine. Lakini mtu anasafiri akisahau kile kitambaa anasema heri basi niniache. Yaani kamsahau Mungu wake, anamrudia kwamba hiki kitambaa niliambiwa nisikiache. Hiyo nayo ni hirizi. Hiyo ni hirizi kama hirizi zingine tu. Jina la Yesu tunasafiri nalo ndani. Jina la Yesu linakaa ndani Bwana. Jina la Yesu haliwekwi mfukoni. Jina la Yesu tunakaa nalo ndani, na popote tunapoenda tunalo. Popote tulipo tunalitaja lipo. Haleluya, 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 haleluya. Wala halifungiwi ndani ya majengo. Lakini nashangaa mtu analetewa mgonjwa barabarani, anasema ngoja kwanza nileteni mahali fulani. Pana nini hapo mahali? Si utoe huduma hapo, kwani Yesu hayupo? Kwamba hapana, hapa hapana, sifanyi huduma, mleteni pale mahali imbuoni amanku, mleteni pale mahali. Kwa sababu nini? Kuna kitu amenuiza pale mpaka awepo hapa. Barabarani tukilitaja linatenda, kwenye basi tukitaja jina la Yesu wanapona, majini yanatoka popote, hata kama ni ndani ya basi. Hilo jina la Yesu likitajwa, ni jina lipitalo majina yote, ni jina linaloshinda majina yote, wala halihitaji msaada wa kitu chochote. Tukiwa na maisha safi ndani ya uokovu, chochote tutakachoomba kwa hilo jina litatenda popote. Bwana, Sio mahali fulani kwamba mleteni mkamkalishe kwenye kile kiti changu. Hicho kiti kina nini? Umeweka hapo nini kwenye hicho kiti? Hiyo nayo ni sanamu. Jina la Yesu ni popote, ili mradi anayelitaja yuko connected na mbingu. Ninapoenda kumaliza, nataka uelewe kitu kinachokisema.